Mbili kwa mara ya kwanza katika game ya muziki wa Bongo Flava, msanii wa muziki Darassa anaenda kuachia rasmi albamu yake Slave Become a King. Lakini si hivyo tu, msanii huyo ameamua kuja kutoa msaada kwa vituo vya watoto yatima vitatu ambako amekuja hapa kuashiria kwa kula chakula cha jioni na wao, lakini vile vile kuwasaidia ama kugawia chochote kitu kwa ajili ya kuelekea kwenye msimu huu hapa wa sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Lakini Darassa yuko peke yake, yuko na mmoja wa wamiliki wa Ziki ambao pia wamesaidia kuhakikisha kwamba swala hili lote la usiku wa Slave Become a King huwezi kuwaacha watoto mikono mitupu. Hii hapa ni Rick Media, mimi naitwa LA Double TY, niko na watoto kutoka vituo tofauti tofauti. Kuna watoto wa kituo cha Sinza, lakini kuna watoto pia kituo cha Magomeni, lakini vile vile kuna watoto kituo vingine ambavyo wote wako hapa katika kuhakikisha kwamba wanaweza kupata chochote kitu kwenye msimu huu hapa wa sikukuu. Darassa anajaribu kuongea na miongoni mwa watu ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye kuhakikisha kwamba basi watoto hawa usiku huu wa leo kupitia Slave Became a King na wao pia wana feel blessing miongoni mwao. So Darassa ataongea nao machache kidogo, kama unavyomuona anajaribu kuongea naye mmoja ya watu ambao watapatiwa chochote kitu.
Sikukuu, mwaka mpya na kwenda shule January. So tuna vyakula vya kutosha, tuna mahitaji ya kutosha, tuna mahitaji kwa ajili ya basic needs na mahitaji kwa ajili ya mambo yao ya shule na vitu vingine, na pia tuliona ni busara kuwa nao out, tukiacha kuwakabidhi tu hivi vitu wakiwa wamekaa pale pale, kuwatoa nje, kujaribu kwa akili yao kuangalia tofauti na vitu kama hivyo. So asante sana, karibu. Kuna vifaa vya kutosha hapa kwenye kituo kutoka ndugu yetu kutoka Bunju, ndugu yetu kutoka Kinondoni, pia wewe kuna zawadi zetu za kutosha kwa upande ule pale, pia ndugu yetu kutoka Sinza. Tunafurahi sana kwa kuwa na nyinyi hapa. Lengo letu ilikuwa ni kukaa na hawa watoto tupate baraka zao, kwa sababu tunajua wanahitaji kama ambavyo sisi tunahitaji pia. Mimi sidhani kama na vitu vingi sana vya
Okay, labda ungezungumza machache baada ya kupata hizi zawadi kutoka kwa Darassa kwa kuwakilisha wenzako.
Asante sana, nashukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia napenda kumshukuru Darassa pamoja na uongozi mzima kwa nafasi tuliyopata. Ni faraja kubwa kwa watoto kwa sababu ni kipindi ambacho wanaenda kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, lakini pia watoto wanaenda kuanza shule Januari. Hiyo ni faraja kubwa, lakini pia tunashukuru sana watoto wamepata chakula, kitu ambacho ni kizuri sana kwa watoto, lakini pia wamepata faraja ya michezo mbalimbali. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki katika kazi zao, lakini pia tunaomba ushirikiano huu uendelee kama mapenzi ya Mungu yalivyo. Asanteni sana.
Labda Darassa, kwa nini uliamua kipindi hiki cha kuzindua listening party yako ukaamua kuita watoto wengi na sio kualika watu wazima kama tunavyozoea watu wengine hufanya?
I think mimi huwa siogopi kuwa tofauti. Hata kwenye muziki wangu kuna vitu vingi vinakuwa tofauti. Kwanza, nafikiri kwenye position ambazo wanakuweko wao wanasahaulika sana na wanahitaji sana mtu yoyote wa kuwakumbuka. Hizi ni moja kati ya ndoto yangu kwenye nafasi ambayo naipata, kwenye kidogo ambacho nitakipata, nitahakikisha nasimama na watu ambao wanahitaji mpaka mwisho wa maisha. Nitakupa mfano mmoja. Kwa mwezi, let's say kwa miezi 5 nikiwa kazini au kwa miezi 3 naweza kuproduce zaidi ya raba 200 au 100 ndani kwangu. Kitu cha ajabu, huwa sikai na viatu ambavyo sivitumii kwa sababu tu niwe na viatu vingi ndani, kuna watu wanahitaji. So always kwangu viatu vinatoka, kofia zinatoka, jeans zinatoka, raba zinatoka. Siwezi kukaa na jeans 10 zikae ndani kwa sababu tu niwe na store ambayo imejaa wakati kuna mtu anahitaji. So kadri Mwenyezi Mungu anavyotuzidishia, tutagawana na watu wetu wanaohitaji.
YouTube zinalipa, mitandao mingine inalipa pia. Kwa nini Darassa anakaa muda mrefu bila kutoa nyimbo? Na je, anategemea nyimbo kupata pesa? Then hata kama anategemea nyimbo kupata pesa, anakaa kwa muda mrefu sana. Kuna kitu gani kingine kinachomuingizia pesa zaidi ya nyimbo?
Nafikiri maswali mengi sana haya yanaulizwa. Inakuwaje nyumba nayokaa, magari nayoendesha, nalipa bili zangu na watoto nasomesha, custom made suit nashonesha. I think hiyo inakuja kwenye kwanza kuweka malengo yako, kwa sababu basic needs ni kitu cha kila siku. Lakini unafanya kazi kwa ajili ya mahitaji ya kila siku, au unafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kazi yako inakupa maisha yako, inakupa future yako na vitu kama hivyo. So kulikuwa kuna maana ya mimi kwenda kwa step by step, day by day, mpaka nihakikishe nakuja. Kama leo naweka hapa na Ziki Media Group, tumeshirikiana kuwaletea albamu yetu. Ni program, ni mipango, lakini nilikuwa na uwezo wa kuwa popote, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote.
Lakini hii ni mipango ambayo nilikuwa nimejiwekea kabla ya kufanya vitu vingi, basi hivyo vitu vingi vionekane. Kabla ya kuwa na nyimbo nyingi kwa mwaka, basi hiyo hatua ya kutoa nyimbo nyingi kwa mwaka ionekane. I think unaona tuna like tangu mwezi wa pili kama sikusei, na tunashindana na nyimbo ambayo inatoka kila siku. Ikipigwa nyimbo yako wewe lazima uingiziwe ile nyimbo, kwa ni nyimbo mpya ambayo inaishi maisha yote. Niambie, nahitaji kutoa nyimbo kila siku. Thank you.
Leo listening party, je, tutegemee kwamba nyimbo zote zina video na unaweza kuachia hivi karibuni album, ama ni listening tu afu itatumia muda mrefu kuachiwa?
Tukianza hapa sasa hivi tutaiharibu. Hiyo tuiongee after part. Tuongee kwa sababu party ndo kwanza inaendelea sasa hivi.
Na nyimbo zote zina video.
Kwa sababu nina album ina nyimbo 21. Nilikuwa najua hilo ndo swala la kwanza. Hamuogopi au?
Of course tulikuwa tunataka kuja huko kwa sababu tumeshashuhudia Chris Brown akiachia album yenye ngoma 35 na wewe ndo msanii wa kwanza kwa Tanzania kuwa na album yenye nyimbo 21. Wengi ni 18, 20. Kitu gani ambacho kimekufanya uachie ngoma 21? Lakini si hivyo tu, kushirikisha rappers ambao hawajulikani. Mfano kuna rapper mmoja hivi G-Boy. G-Boy wengi walikuwa kama hawamjui, lakini kwa ambao tunafuatilia muziki tayari ameshawahi kufanya kazi na wasanii wengine wakubwa.
G-Boy kwa sisi ni familia yetu CMG. Na nilifahamiana naye kupitia kipaji chake ndo kilimleta kwenye mikono yangu. Wakati I Like inatoka, kati ya watu ambao walifanya challenge I Like, G-Boy ni moja kati ya watu walikuja na challenge very strong, kila mtu alipenda kwenye mitandao, ikamleta karibu kwetu, na tunaamini uwezo wake, tunaamini kipaji chake, ndio imetupelekea kuweza kumpa nafasi kwenye album. Na ni history, ni kitu kikubwa sana kwetu. Hatuwezi kucheza, ni kitu kikubwa sana kwetu, na mpaka ukiona tumemweka mtu kwa sababu tunaamini kitu chake. Yuko Jaiva pia, upcoming artist kutoka Alba Music, ambaye pia yuko kwenye albamu yetu, ni kwa sababu tunaamini uwezo wa mtu kuliko jina la mtu. Na kwa kuwa na nyimbo 21 ni kitu ambacho mtu yote anaweza kufanya, lakini unazo nyimbo kali 21 kwenye albamu yako, hicho ni kitu kingine cha kufanya. So make sure una stream albamu yetu kitoka.
Okay, tumeona pia wasanii wengi wakisema kwamba nyimbo yangu itapatikana kwenye platform fulani fulani fulani. Ziki ni wa kina nani hasa?
Ziki Media Group ni kampuni kubwa sana kutoka South Africa ambao wana branch yao Kenya, wako hapa Tanzania na wanafanya distribute za wasanii mbalimbali, na kwa sababu mkurugenzi mwenyewe yuko hapa, anaweza akakuelezea kidogo kuhusiana na Ziki, so watu wakaweza kuelewa kwa upana zaidi. Karibu.
Unaweza kutuelezea kwa uchache Ziki ni wakina nani na kwa nini Darassa na mipango mingine kuja kwa wasanii wengine?
Ziki kama Darassa amekuambia, Ziki ni kampuni yetu. Headquarters yetu ni South Africa, lakini pia tuna biashara hapa Tanzania, Kenya, Nigeria, nchi mbalimbali hapa Afrika nzima. Yeah.
Kuna story nimezipata chini kwa chini kwamba pia mna plani ya kufanya kazi na ALIKIBA kwenye albamu yake mpya.
Leo ni siku ya Darassa, tuongee kuhusu Darassa hapa leo.
Katika ngoma zote
Lakini katika albamu ya Darassa kuna wimbo moja pamoja na ALIKIBA pia.
Okay, yeah, okay. Katika albamu nzima ngoma gani ambayo kwako wewe umeisikiliza na ukasema yes, A Slave Became a King?
Favorite yangu katika hii album nzima ni Proud of You. Proud of You inatoka hopefully next week. Tunatoa video pia, na pamoja na Proud of You kuna ingine naipenda sana, Waiter. Yeah. So Waiter is really about fun. It's a lot of fun.
Darassa ni msanii wangapi kufanya naye kazi?
Darassa na sisi tuko wote at least labda miaka miwili imepita. So we are together for last 2 years na tutaendelea kushirikiana.
Ni msanii wangapi ambaye mmefanya naye kazi katika list yenu?
Tuna wasanii wengi, lakini unauliza Darassa ni
I mean mpaka sasa hivi Ziki na wasanii wangapi?
East Africa, Kenya, Tanzania na Uganda tuna wasanii zaidi ya 50.
Okay.
Yeah.
Darassa, naomba nikuulize maana tukienda ndani tutaenda kwenye party eh? Watu wameipongeza sana hii album cause walikuwa wanaisubiria muda mrefu toka tarehe 25 Februari, ni miezi 10 mpaka sasa hivi. Mwana FA ni miongoni mwa watu ambao amesema alitamani kuwepo kwenye album hii hapa, lakini kutokana na ratiba yake ya mwaka huu ikashindikana. Kuna plani zozote za Mwana FA kwenye album ijayo? Lakini pia kuna wanaitaga single ya kawaida solo solo nini sijui huko. Na Mwana FA ambaye sasa hivi pia ni mbunge.
Mheshimiwa, naomba nitumie jina la mheshimiwa.
Yeah, mheshimiwa.
Okay. Mheshimiwa sasa hivi kwa position ambayo alikuwa nayo nafikiri ameanza mbio zake muda mrefu sana. Kitu kizuri kuhusiana na FA, amekuwa akitubariki sisi, tunaonana mara kwa mara, tunaongea naye Kitu ambacho hatuna tunajifunza kwake, kitu ambacho tunacho pia anasikia kutoka kwetu. So albamu yangu ameshawahi kusikiliza kwa sababu ni mtu ambaye huwa ananicheki, tunaonana, tunaongea. So anajua ambacho kipo na ndio maana umemwona anasema alihitaji kuwepo kwa sababu anajua ni kitu ambacho kinaleta changes kubwa kwenye game.
Album ina ngoma 21, tunarudi tena. Producers wako sita, lakini Miss Kings Mixer wamefanya watu wawili.
Mixing and mastering.
Yeah.
Yeah. Nafikiri tunao maproducer wengi wazuri na wanaweza kufanya hiyo kazi, lakini kwenye mzunguko wangu mimi hao ni watu ambao nafanya nao kazi tangu siku ya kwanza na naamini uwezo wao, so ilikuwa rahisi kuhakikisha tunafanya vitu on time, tunavipeleka zikiwa endelee na program nyingine. So mixing kila Mr. T-Touch ni watu ambao wamefanya mixing and mastering, pia D Classic kwenye wimbo wa Shemeji na Baraka the Prince. So yes.
Okay, Darassa, wakati leo una tease kuhusiana na cover ya albamu yako, uliulizia kuhusiana na nyimbo ambazo pia zipo kwenye albamu yako, na moja kati ya ngoma ambazo pia zimeonekana zina comment nyingi ni Proud of You, na tumemwona pia brother pia ameizungumzia.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini watu wamekuwa wakizungumzia Proud of You?
Na kwa nini iwe ni ngoma namba 1 we na ALIKIBA yani?
Two Kings naona kwenye ngoma moja hao. So ilikuwa lazima ilete hiyo hali ya watu kuwa na pressure nayo, kuona itakuwaje, kuna itakuwaje, but naweza kusema albamu yetu yote ni kali. Albamu yetu, kila msanii ambaye ameshiriki kwenye albamu yetu ni kwa sababu tunathamini kipaji chake na tunajua tunaweza kukitumia vipi. So karibuni sana msikize albamu yetu. Albamu yetu yote ni kali. Mawe 21.